Jennifer Kilena is a woman on a mission, that of saving the girl child from harmful cultural practices. It is a full-time job that takes her to some of the remotest villages in Kajiado County. Today, Jennifer is visiting Lenkishon village. She is here to check the progress of an 11-year-old girl she rescued early this year. Mzee Kereto had decided to pull her daughter out of school and give her away from marriage. The girl was being married to a 35-year-old man. She had no say in the arrangement, neither did her mother, in this man's world on the rolling plains of Kajiado County.
Msichana yangu nataka kupeana sawa sawa, hata nataka kutahiri alafu napeana kama mila ya Masai.
But 2 days before the wedding, the girl ran away to Jennifer's homestead. When Jennifer begged the girl's father to let her continue with school, she got a big no.
Alikuwa na uchungu mwingi, anasema hiyo jambo imemwaibisha na yani inamkosesha heshima katika jamii. Hakuna venye msichana anaweza kaa bila kutahiriwa, hiyo ni kawaida ya wasichana. Tukampatia muda ateremke,
Mimi nasirika, lakini imeshapoa.
Mzee Kereto has 5 wives and more than 30 children, and reason he wanted to marry off his daughter was to get dowry so that he could educate one of his sons. Since January this year, Jennifer has been involved in reconciliation meetings with Mzee Kereto to accept the decision of her daughter and take her back.
Na siku hizi ameingia shule, hata hajaona kitu mbaya. Hata mimi nafurahia hiyo masomo yake.
lakini siku moja Mungu alimfungua na tukampata, tukaongea naye, na ile jambo alituambia ni kwamba atamwacha, lakini hawezi akamsomesha maana watoto wake ni wengi.
For the last 5 years, Jennifer has been rescuing girls from female genital mutilation and early marriage. She says hardly a week passes without a distress call.
Mtoto ndio huyo anapeanwa, na nikishajua tu ni wa umri wa miaka 10, 11 hapo chini, utaenda kwa gharama zote.
Jennifer has not had an easy journey herself. She grew up in Il Patimaro, some 50 kilometers from Kajiado town, and her passion to save the girl child is somewhat motivated by her past experiences.
Iko juu, ndege chini.
She was forced into marriage at only 16 years of age.
Si nilitafutiwa mzee. Nye sikumpenda lakini ilibidi nikuje nimpende maana tumekaa na sasa tumezaa watoto.
38-year-old Jennifer says if her parents had let her pursue education, she would be a lawyer today. But all is not lost. She has a cause that gives her life meaning.
Ukiangalia hakuna wasichana wengi wa Kimasai wamesoma, na hata wale wamesoma hawajasoma kabisa. Kama mimi sasa sijasoma eti kusoma. Sasa naombanga Mungu sana at least in future kuwe na watoto wa Kimasai ambao nao watakuwa watetezi wengine ama nao watoke na waende mahali.
Her home has become a haven for girls seeking to escape early marriage. Today she's staying with 3 girls. One of the girls who permanently lives with her has a 2-year-old son. She was married at a tender age of 12 years but ran away. She is safe here and has resumed studies, but she has paid a heavy price. Her family has cut links with her.
Maana ukienda kwa reconciliation anakuambia fanya hivi, kama unataka kusaidia watoto lipa hiyo ng'ombe, mimi nimeshakula. Hiyo ndio wanakuambia.
Carol, not her real name, was forced into marriage to a 40-year-old man.
Alifika hapa masaa ya usiku. Na alipofika akanielezea shida yake. Akasema tangu aolewe na mashida nyingi saa hii, hata anaumwa na tumbo, mara sijui anaumwa na mgongo, vitu kama hizo. Tukampeleka hospitali, akapewa madawa za hii madawa tu za STI, bado anaendelea nayo.
Ruth, also a phony name, has been married for 1 year. She was living in Namanga with her so-called husband, who she says had 3 other wives. Ruth, who can barely talk, is still traumatized by her experience.
Ametembea muda mchana mzima, akafika hapa saa 2 ya usiku. Kumhoji hoji, akaniambia kwamba alipozwa kwa mtu wa Tanzania ambaye alikuwa mfanyakazi tu sehemu za Maili 9, na akakaa akasema wakati huyu mtu alimpeleka alienda akamwacha huko Tanzania, naye akaja kufanya kazi Kenya. Ikawa hakuna hatumani chakula nyumbani, hatumani mavazi.
The girls she cannot accommodate in her abode due to limited space, she rents them a house. One of them is Faith, also not her real name, an orphan who went to live with her uncle.
Huyu anko wake amekuwa akimbaka mara kwa mara mpaka akampachika hiyo mimba. Nilipomlete ilikuwa ni tishio kidogo, maana ni mtu mkubwa wa serikali.
The case in court is still pending.
Kwanza njia ya kufuata kesi, unaenda leo unaambiwa kuja kesho, unaenda sijui leo unaambiwa kesho. Sasa unashindwa ni pesa ya kusafiri utatoa ama yao yao kula.
Faith, who is only 16 years old, and her 7-month-old baby have been considered as outcast by the extended family. But Jennifer took them in. She's been their mother and pillar of hope. Once the baby is old enough, Faith wants to go back to school.
Inabidi tu nakaa na wao, nawalisha ile kama ni uji watoto wangu watakunywa, watakunywa tu na hiyo uji pamoja. Hata saa ingine wanaingia mpaka wanalala carpet chini, tunatengeneza mattress chini na wanalala.
Jennifer has rescued more than 200 girls. The girls are admitted at the Seventh-day Adventist Educational and Rehabilitation Center, a safe place to run away to. Majority of the girls are unable to go back to their homes because their families don't want to be associated with them. With the assistance from the SDA Church, she conducts two rites of passage yearly in August and December. Here, young girls are voluntarily enrolled in the rite of passage by their parents. The ceremony replaces FGM, to which the girls would otherwise have been subjected. The girls are given culturally appropriate lessons on reproductive health.
Wakati tunapoenda kwa forum kama hii, tunamshirikisha chief, tunashirikisha ofisi ya watoto, anawaongelesha pia, anawapatia namba zao. Kwa hivyo unakuta kwamba watoto wenyewe ndio sasa wanaamka kujitetea.
Putting an end to these harmful cultural practices will likely take many years, but with the determination of champions like Jennifer, there is hope in the horizon. Jennifer gets frustrated by the struggle, but the girls keep her going. Majority have not yet reconciled with their parents. However, they hope that one day after completing their studies, they will be able to reunite with their families and that they will understand why they chose school other than getting married. Rose Wangui, NTV, Lenkishon Village, Kajiado County.